Unaandika, andika kichwa cha somo kinachosema kufichua neema iliyofichika katika familia ili iweze kutenda kazi. Kufichua neema iliyofichika au iliyofichwa katika familia ili iweze kutenda kazi. Nitarudia kwa mara nyingine, kufichua neema iliyofichwa, iliyofichika au iliyofichwa katika familia ili iweze kutenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuanza, naomba tuanze kwenye kile kitabu cha Waebrania sura yake ya 4 mstari wa 16. Naomba tuanzie hapo, nitasoma kama ilivyoandikwa. Waebrania sura ya 4 mstari wa 16. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Nimesema leo kwa dakika hizi chache ninatamani tuweke msingi wa kile ambacho Mungu anataka tukisikie wiki hii au siku hizi tano. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema kuifichua neema iliyofichika, manake kuna neema iliyofichwa ambayo haifanyi kazi, aidha kwa kujua kwako au kwa kutokujua, aidha kwa kujua kwangu au kwa kutokujua kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nianze kwa kusema hivi, kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu ameletwa duniani kwa kusudi. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema kwamba kila mwanadamu aliyezaliwa duniani yupo amekuja kwa ajili ya kazi ya ubalozi wa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuleta duniani kama balozi. Biblia inatuita sisi ni mabalozi. Haleluya. Maana yake ninatakiwa kuja kufanya kitu kwenye mahali ambapo hicho kitu hakijawahi kufanyika au hakikufanyika. Kwa hiyo ninatakiwa nije nikifanye hicho kitu kwa ajili ya kuwakilisha ufalme ulionituma. Na ndio maana hapa napofika mahali kusema kwamba haijalishi umezaliwa kwenye mazingira gani, lakini as long as kwamba unaishi, manake kinachokufanya uishi sio kwa sababu umetoroka kutoka kwenye kifo. Umetoroka, kinachokufanya uishi, hauishi kwa bahati mbaya, hauishi kwa sababu umesahauliwa katikati ya watu waliotakiwa kufa, ila unaishi kwa sababu kuna ajenda ya ufalme wa Mungu ambayo imebebeshwa ndani yako. Hiyo ajenda hakuna mwingine wa kuitimiza isipokuwa ni wewe, na hiyo ndio sababu inayokufanya wewe uishi kwenye hii dunia. Haleluya! Sijui hiyo ajenda ni nini, lakini wewe na Mungu na kwa msaada wa Roho Mtakatifu unaweza ukaijua, na wengine wameijua, na wengine hawajajua, na wengine hawaelewi kama wanajua au hawajui, kwa sababu wanachokifanya hawajui kama wanafanya kitu sahihi. Pale unapoanza kujua wewe ni nani na umekuja duniani kufanya nini na kwa nini upo duniani, Unajua ni rahisi sana, mfano itokee tu kwamba, unajua ni rahisi sana ikatokea ajali, papa, gari imepinduka papa, halafu umetoka salama. Ni rahisi sana kuja kusimama madhabahuni na kutoa ushuhuda. Jamani, namshukuru Mungu, jana ameniepusha na ajali mbaya sana, mimi nimepona, niko salama. Unajua, na mwisho wa siku, unajua wakati mwingine na watu wengine wao wanajisahau, wanasema unajua ni kwa sababu wanaombaga sana, mimi ni muombaji sana. Sikiliza, haujapona kwa sababu wewe ni muombaji sana, ila umepona kwa sababu ajenda ya ufalme wa Mungu haijatimia kwenye maisha yako. Kwa hiyo ajenda iliyokutuma lazima itimie, kwa sababu Mungu anasema hivi, mimi ni Mungu, neno lililotoka kinywani mwangu halitanirudia bure, lazima litimize mapenzi yote. Kwa lugha nyingine, hata wewe unaweza ukawa kama neno la Bwana lililotumwa kwenye ulimwengu ulioharibika ili kuja kutengeneza. Kwa hiyo kuna mambo yasipotimia, hata wafanyeje, hauwezi kukufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunatembea pamoja, tunatembea pamoja. Mwenye ajenda na wewe ni Mungu, kwa sababu Mungu anasema hivi kwenye kitabu cha Yeremia, kabla sijakuumba tumboni mwa mama yako nalikujua. Maana yake before mama yako na baba yako hawajakutana, before mama yako na baba yako hawajaoana, Mungu anasema alikujua, maana yake ulikuwepo. Mama yako na baba yako sio mwanzo wa wewe kuwepo, ila ni sababu. Usipokaa vizuri na kuielewa, utajikuta unatembea kwenye maisha yako na kubeba vitu ambavyo haukutakiwa uvibebe, ukatembea navyo ukadhani uko sawasawa. Kumbe kuna mahali unapotoka, kuna mahali unapotea, kuna kitu unakichelewesha cha ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona huyu dada, muda unakaribia, shetani akaandaa pigo, akaandaa kamba ya kumfunga ili macho yake na moyo wake na akili zake zibezi kwenye kitu kimoja ambacho hakina faida kwenye ufalme wa Mungu. Halafu akae hapo, achelewe hapo. Na wakati huo Mungu amemkusudia mambo makubwa katika maisha yake. Na ndio maana sasa Yesu Kristo anakuja, anakufa msalabani. Sio tu uokoke uende mbinguni, no, uokoke alafu ulitumikie kusudi. Kuna mapito unaweza kuwa unayapitia si kwa sababu umetenda dhambi au si kwa sababu ni majaribu, ni kwa sababu unajaribiwa. Unajua kuna majaribu sio majaribu, yani kuna majaribu ni serious issue ya shetani kukumaliza, yani haina ajenda yoyote ya kujenga imani yako. E Bwana, unajua wewe, unikumbuke, unijilie, ukanilipia kisasi juu yao wanaoniudhi. Usiniondoe kwa uvumilivu wako, ujue ya kuwa ni kwa ajili yako nilivyopatikana na mashutumu. Endelea. Mstari wa 16, maneno yako yalionekana nami nikayaona, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, e Bwana Mungu wa majeshi. Endelea. Mstari wa 17, sikuketi katika mkutano wao wanaojifurahisha, wala sikufurahi, naliketi peke yangu kwa sababu ya mkono wako, kwa maana umenijaza ghadhabu. Endelea. Mbona maumivu yangu ni ya daima na jeraha yangu haina dawa, inakataa kuponywa. Je, yamkini wewe utakuwa kwangu kama kijito kidanganyacho na kama maji yasiyodumu? Anamwambia Mungu, mbona naomba napitia wakati mgumu? Mbona naomba nitoke kwenye shida? Mbona naomba maumivu yaniachie kwenye moyo yaondoke? Mungu, mbona furaha yangu ni ya msimu? Ni Mungu, wewe ni kama kijito kidanganyacho kwangu. Maana unaelewa maana kijito kidanganyacho? Unajua vile vijito vile ambavyo kipindi cha masika vinajaa maji na kuambia wa ukaweka tumaini, mvua zikikata Ya Mungu. Wewe ni kama kijito kidanganyacho, kwamba mtu aweke tumaini ya kufanya biashara, kufanya kazi za umwagiliaji, za kilimo na kuweka na ufugaji kwa kutegemea maji hayo, kumbe ikifika kiangazi kinakata. Je, Mungu wewe ndivyo ulivyo? Huyu ni nabii wa Bwana, anamwambia Mungu, angalia, sijawahi kuketi barazani kwa wenye nidhamu, sijawahi kufanya chochote kibaya, neno lako limenitenga mbali, nimejitenga na dhambi. Sasa mbona mateso yaondoke? Cheki Mungu anachomjibu. Nenda mstari wa 19. Kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukirudi ndipo mimi nitakapokurejeza upate kusimama mbele zangu, nawe ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu utakuwa kama kinywa changu, nao watakurudia wewe, bali hutawarudia wao. Nisikilize. Yeremia, ukisoma vizuri Biblia utagundua kwamba huyu jamaa alizaliwa kwenye familia ya kikuhani. Kwa lugha ya leo tunasema kwamba amezaliwa kwenye familia ya kichungaji. Sasa huyu jamaa Mungu anamwambia kabla hujazaliwa nalikutakasa, I sanctified you, maanake nilikutenga kwa ajili ya kusudi maalum kwenye familia yenu. Ni familia ya kikuhani, ni familia ya kichungaji, lakini nina mission na wewe, nina agenda na wewe ya kipekee ya kwako. Manake nataka utoke kwenye hiyo huduma ya kichungaji uingie kwenye huduma ya kinabii. Anasema nimekufanya kuwa nabii. Sikiliza. Yeremia kwa sababu amezaliwa kwenye familia ya kichungaji, akaanza kung'ang'ania kwenye huduma yake, akaenda akakaa kwenye kiti cha kichungaji. Hafu yeye ni prophet. Sasa nisikilize, kazi ya mchungaji ni nini? Kazi ya kuhani. Nimesema kazi ya kuhani ni kufanya suluhu juu ya mambo ya mhusuyo mwanadamu. Maanake kazi ya mchungaji ni kubeba watu, kubeba kondoo na kuwapeleka kwa Mungu. Ndio maana mchungaji ni kazi kweli kweli. Sasa Yeremia akaingia kwenye mission ambayo alitolewa, akaingia kwenye huduma ya kichungaji. Alipoingia kwenye huduma ya kichungaji, wale jamaa wakaanza kumuumiza. Mchezo kufanya mchezo ni nabeba kondoo, wengine na kwato ndefu, kurukuchu kurukuchu kurukuchu, piga twanga, piga. Yeremia akaona ehe, akakimbilia kwa Mungu. Mungu, mbona maumivu yangu haya yanakataa kupona? Mungu akamwambia sikiliza, kwa sababu ukirudi, arudi wapi? Kwenye nafasi. Na kazi ya nabii ni nini? Ni kubeba neno la Bwana kulileta kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. So nisipotambua kusudi, kuna mahali naweza kupitia kwenye mateso, sio kwa sababu Mungu ametaka au sio kwa sababu shetani, no, ni kwa sababu sijatambua who am I. Kama wewe ni balozi uliotumwa duniani kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya ajenda ya Mungu, basi kuna viwezesho au kuna nguvu ya uwezesho ambayo iliandaliwa kwa ajili yako ili kuwezesha kwenye safari yako unapotembea kwenye hii dunia. Kwa lugha nyingine, Mungu hakukutuma uje ujitegemee. Mungu hakukutuma uje ujitafutie. Mungu hakukutuma uje ujisumbukie. Mungu hakukutuma uje ujitaabikie. Mungu hakukutuma uje uteseke. Haleluya. Kuna mazingira ambayo Mungu alishayaandaa kwa ajili yako.
Imani.